Za muda huu mtazamaji wa Bongo5 TV, kama ulivyosikia kwamba Bibi Cheka hatuko naye tena, amefariki dunia siku ya leo, na muda huu tuko Bunju jijini Dar es Salaam, Bunju B by the way, jijini Dar es Salaam. Taarifa za msiba baada ya kutoka, familia imekaa kikao na tayari na taarifa rasmi kuhusiana na ratiba ya mazishi na kuhusiana na kila kitu. Poleni sana kwa msiba.
Asante, tumeshapoa.
Okay, unaitwa nani?
Mimi naitwa Adamu Juma.
Okay. Okay, ni nani kwenye familia?
Mimi ni mtoto wa tano kwa Bibi Cheka.
Okay. Okay. Pole sana kwa msiba.
Asante.
Okay, kuna watoto wengine ambao wamebaki kuachana na?
Hapana, tumebaki ni wawili tu na wajukuu ndo wapo.
Okay. Kwa hiyo umebaki wewe na mdogo wako.
Niko na mdogo wangu.
Okay, unaitwa nani?
Nani mdogo wangu?
Wewe?
Mimi naitwa Adamu Juma.
Okay, na mdogo wako?
Mdogo wangu anaitwa Kombo.
Okay. Sasa taarifa za msiba tayari mshazitoa.
Ndiyo.
Mchana alifariki saa ngapi marehemu?
Saa 6.
Okay, saa 6. Okay. Na mpaka sasa hivi taratibu za mazishi zikoje mlivyokaa kama familia?
Taratibu za mazishi, kesho tutaenda kuchukua mwili kama saa 10 tutauzika.
Okay.
Lakini msiba utafanyika hapa hapa Bunju B.
Okay. Okay, na labda kuna taratibu zozote zingine tofauti na hizo mmeziandaa kuhusiana na michango na nini na nini?
Michango ipo, mtu atachangia atachukua nacho, maana kwenye msiba lazima hivyo vitu viwepo.
Okay. Lakini pia Bibi Cheka alikuwa na familia nyingine nje ya familia yenu ambaye alikuwa ni msanii anajishughulisha na sanaa. Vipi, uko tayari umeshawasiliana na baadhi ya ndugu zake kwa upande ule wa upande wa sanaa?
Kwa kweli habari zimesikika kwa kila mtu, maana mimi taongopa kusema labda kila mtu niende nikamwambia bwana kuna 1 2 3, huo ni uongo. Ila alopata habari ataitika mwitiko, maana mimi sitaweza kwa kweli kwenda kwa kila mtu nimfuate bwana kuna 1 2 3, kuna 1 2 3, hiyo itakuwa ngumu kwangu. Siwezi kwa sababu niko kama mimi na mdogo wangu, yani kujigawa hivyo watu hapana.
Okay.
Ila wote tunawaambia waje kwa sababu huu ni msiba wa kwetu wote, sio sisi tu watoto, hapana, hata wao wasanii nao ni msiba kwao vile vile.
Okay. Labda kwa ufupi background ya mgonjwa mpaka mauti unamkuta ilikuwaje? Yani historia yake kwa ufupi.
Historia kwa ufupi, kwa kweli toka tarehe 20 ndio ilikuwa hali, tarehe 18 kwanza alianza mpaka tarehe 20 hali sio nzuri, tukampeleka hospitali Mbweni, hali naye ikawa mbaya, tukamhamisha tukampeleka tena Mluga nani huku Mwananyamala tarehe 21, hali ikawa sio nzuri, ikabidi tumhamishe tena, tumempeleka huko Mloganzila. Mloganzila huko mpaka leo siku ya 7 ndio Mungu amempenda zaidi kamchukua.
Okay, na tatizo lilikuwa ni moyo ama ni peke yake ama alikuwa?
Yani moyo mapigo kidogo yalikuwa kama hayako sawa, kwa hiyo moyo ukawa unamsumbua, alafu na pressure, yani tuseme alikuwa na bano, hata kauli hana, wanasema wenyewe kama sijui tusemeje kwa kitaalamu zaidi. Ina maana alikuwa amebanwa kiufupi kama limonia fulani. Kwa wataalamu wenyewe walikuwa wanasema hii kama limonia, lakini hili ni tatizo kwa sababu mapigo ya moyo naye hayako sawa, mtu ajielewe, anaoingia muelewi na wala wanaotoka muelewi, wala kula yake haielewi. Yani tulikuwa tunamlisha sasa kwa mipira. Kwa hiyo huo ndio uhalisia.
Okay. Okay, na mara ya mwisho kuzungumza naye ulizungumza naye vitu gani kuhusiana na?
Yani kwa kuzungumza kwa kweli, toka alianza kuumwa hamna cha kuzungumza. Hamna cha kumzungumza. Yeye alikuwa ongea chochote yani.
Okay. Okay. Hata kama wakati pale anaumwaumwa kauli zake zilikuwa anahusia vitu gani?
Yani kiufupi hana chochote alichokuwa anaongea tu. Kuumwa ni mwanadamu, anajua anaumwa. Kwa yani kiufupi tu yeye hana historia yoyote na mtu yoyote, labda akamfanyia mabaya au vipi, yeye hapana hicho kitu.
Okay. Kuna namna yote alikuwa anazungumzia issue za muziki mwishoni mwishoni huko kabla hajafariki, labda kwamba alikuwa akipona arudi kwenye muziki ama plans zilikuwaje?
Hiyo ni plani ilikuwepo, maana alisema mimi nikipata unafuu, maana alipanga mpaka jinsi akishapata unafuu atarudi tena kwenye game, atarudi tena kwenye game. Mpaka mara mwisho Shilole alikuja hapa akasema nikipata unafuu nitaimba naye, tutafanya nani moja, tutatengeneza nyimbo moja nzuri tu. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo Historia yake ni hiyo.
Okay. Okay, kwa hiyo Shilole alikuja hapa.
Alishakuja hapa.
Okay. Na
Na alishaongea naye, yeye alipata bahati kabisa, akaja na akakaa naye na akaongea naye.
mm.
Yeye ndo alipata bahati hiyo kwa wasanii.
Okay. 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 So unawaambia nini sawa Tanzania ambao wanakuangalia kama kuna michango, kuna jambo lolote utakuwa shirikiana wewe?
Sisi tunakubali chochote kwa Mtanzania yoyote, awe na mchango wa mawazo, awe na vyovyote vile alivyokuwa yeye anavyofikiria cha kufanya, sisi tunalipokea. Sisi tunalipokea. Hatuna kinyongo na mtu yoyote, yani kiufupi hatuna. Kwa hiyo yoyote yule, sisi tuko pamoja naye.
Okay, na mtazika makaburi gani?
Tutazikia huko huko Bunju, yako makaburi karibu tu hapo Kigofu.
Mm.
Tutamzikia huko huko.
Okay. Na huku Bunju alikuwa nyumbani kwake ama alikuwa amepakwa ndugu zake ama alikuwaje?
Kiufupi hapa amekaa tuseme ni kwa wajukuu zake.
Mm.
Ina maana kulikuwepo kuna eneo hapa, ina maana tulipopata senti mbili tatu, na mimi mwenyewe ndo nilisimamia hilo swala, tukajenga kibanda kama ulivyokiona hicho.
Mm. Mm. Mm.
Basi maisha yakawa yanaendelea.
Okay. Na Temeke tunahusiana na ndugu zake wengine.
Temeke anao ndugu zake, kaka zake, anao.
Mm. Mm. Okay. Na amezaliwa wapi kabisa hizi?
Yeye kazaliwa ni huko Temeke ndo kwao kiufupi.
Okay. Okay.
Huko ndo kwao. Yaani kule kasoma, kamaliza na nini, ni kwao ndo kule kwa kweli.
Okay. Okay. Asante sana, poleni sana kwa msiba.
Sasa tumeshapoa.
Shukrani sana.
Bwana.